Hatuna vita. Na I want to tell you something here about Gachagua. Sisi tulikuwa kwa hii vita ya maandamano na Raila, na nikavaa sufuria, wewe ukasema mimi ni mwenda wazimu.
Sema one term.
Hata sufuria yangu iko hapa, mimi sijaiweka chini, mimi hutembea naye kila wakati. Hii hakuna wakati tutatembea na tunasema tuko kadi kwa sababu sufuria is still empty. Beba. Na tulikuwa na Raila kwa hii maandamano, tukasugupana, tukasubuana, tukasubuana. But I want to tell you what Gachagua Riggy G has achieved in the last one or so years. Raila was unable to achieve it for all the time he led us in maandamano. This time, hii Kenya is now united in saying one, one term. Nikisema harambee, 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 hiyo credit ipatie Gachagua, na mjue yeye ni mwanaume, na kama yeye ni mwanaume na amefanya, si amefanya?
Sema one term.
Na sisi hapa katika kwa mlima, kwa sababu hiyo ndio jina ambayo tulipatiwa, we have a leader. Huyo ni kiongozi. Hatuna nafasi ya kusema mengi, I will say it somewhere else, na nitawaambia kwa nini I'm saying he is a leader and he is a leader. Na tulikaa pamoja na yeye na tukaelewana, lazima tufanye kazi pamoja. Kwanza hapa kwa mlima, yeye atatembea na DCP, mimi nitatembea na Jubilee, ana kwa ana, ana kwa ana. Unatafutia DCP kura, mimi natafutia Jubilee, na itakuwa namna hiyo, na hakuna matusi. Hata wewe unatafuta kura, hatuna matusi. Matusi ambayo ilikuwako 2022 haikuwa mzuri kwa siasa ya mlima. Na niseme kwa wale ambao wako hapa wengi wasikize. One of the things ambayo hii mlima, watu wa hii mlima na waogopa because is betrayal. Is betrayal. All that they did in Bunge is to betray Gachagua, and they voted for his impeachment. Nothing else matters. You betray in this community, you are done. Na hawasemi, they will punish you during that day of the voting. And I want to thank our president, because our former president, not huyu, huyu ako na shida yake mingi. Nasema our fourth, Uhuru Muigai Kenyatta. Baada ya vita tumekuwa naye ya kupigania chama, lakini munipigie makofi. Haki ya Mungu nilibaki peke yangu. I was left alone. Na if there was a time I was a lonely person in this country, is the last 3-4 years. Nilikuwa naangalia nyuma hata kadosi sioni. Hapana, si wewe, si wewe, ndio mwingine. Unaelewa? I was left alone. And Uhuru, nataka tumalizie hapa. Uhuru mwenyewe alisema the thing he can never do is betray a person who has stood with him all through. Hii haingewezekana kule without the grassroots. Niwape siri wale wamekuwa ofisi. Siri si kule juu. Siri ni grassroots. I want to thank loyalists wa Jubilee ambao hawakung'atuka na waliketi, walikesha hapa kama Jubilee. We tried this, we had this kind of a meeting. Githioro wapi chairman? Huyo kwake area yake almost a year ago, and people were still looking at us kama wanyama ambao wametolewa porini. Today we are here happy and happy. Sasa nataka kusema hivi, mimi na Gachagua, as we fight for the removal of William Samoei Ruto, we will also be fighting for the unity of this community. We will also be fighting for the unity of the united opposition, and we will ensure that even us as a community, Hatuachwi nje. Halo? Hii ni mambo ya kufanya nini? Kujipanga. Ni sawa sawa? Kwa hivyo nawaomba, because we have our own presidential candidate. Mambo yalikuwa mawili. Pigana chama irudi. Ya pili, get a good presidential candidate. Tunaye hatuna? Tunaye hatuna? Anaitwa nani? Sasa ya tatu ni kukuja mashinani. Wamefanya nini? Wamechaguliwa kwa chama cha Jubilee. It does not make any sense for us to have a good presidential candidate hana mbunge na hana MCA. My work now, hautanisikia Nairobi. Uliona tulianza na Kimemia huko Dodori, tutazunguka hapa kila pahali, mwenye anatutaka tutakuja. If you are vying, we will come and support you. We will come and support you. Thank you once again. Fred Okengo Matiang'i, nilitaja jina yako ukiwa huko. Thank you so much kwa sababu nilikuwa napigwa kusema ukweli. Watu walikuwa wanasema unataja huyu hajakuja una... Ni dume si dume? Dume si dume? Juzi alisema haki ya Mungu, jaribu uibe kura. Na ile sura alitoa ilikuwa sura ya ukweli. Hiyo sura ndio tunataka. Hatutaki kuibiwa kura. Kwa sababu ile imebaki hapa ni kuhakikisha kwamba kura haijaibiwa. As I finish, hapa kwa mlima, shida yetu si UDA. Hiyo tulimalizana naye. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Shida yetu si UDA. It is our own competition with our brothers and sisters in DCP, not any other place. In the DCP. Na tusemi wengine ati vyama vingine haviko. And we will compete as brothers and sisters. And I want to assure you, we will compete as brothers and sisters. When you hear the DCP leader akisema hapa ni DCP top to bottom, usistuke. Hata mimi nitakuja niseme hapa ni Jubilee top to bottom. Hiyo ni siasa, is competition. Isn't it? Yeah, and that is the thing. But nawaomba ya mwisho. Tunapofanya siasa yetu hapa kwa mlima, na ninasema mimi sitoki tena. Hapa ninaomba chairman unipe ofisi hapa. Kwa sababu tutatembea. I know kwa muda kidogo, 1 or 2 months, DCP imeingia. Kweli si kweli? Imeingia. Na haijaingia kwa ubaya, lakini we will have to do it. And I want to conclude by this as I welcome our kiongozi wetu. Why I'm saying that I will need to be here while you are doing the other things across the country. This week alone, my brother Mheshimiwa Riggy G, the second deputy president of this republic, amekuwa kwa mlima mara ngapi? Wiki mara 4 times. So if you are not present here, itakuwa gumu kushindana na yeye. Hello? So we have to be present on the ground. Na mimi naomba ruhusa hiyo niweze kuwa hapa chini. In any case, by the way, and our deputy will say it, that is the work that I was given by our good, lovely party leader Uhuru Muigai Kenyatta. I want now to recognize also, nime recognize Bwana Ngugi, nime recognize Bwana Gathecha, ni ule sija recognize ni Gichigi. Na nime recognize yeye, though I had been told to recognize only the national office. So my apologies Bwana Gichigi, unajua wewe ndio unajua maneno ya Kemunya, rafiki yetu. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, may I now have the pleasure of inviting our presidential candidate, na msimame Fred Okengo Matiang'i.
J Mambo, Asango Nyabuyoma.
Viongozi ambao tumekutana nao hapa leo kutoka Nyandarua, viongozi wa Jubilee hapa ukiongozwa na chairman wenu na wale viongozi wote wa kaunti ya Nyandarua ambao mmekuja hapa mbele. Ningependa kuanza kwa kuwashukuru nyinyi nyote kwa sababu mmefanya kazi nzuri na kwa sababu mipango yenu na kazi yenu ndio imetuleta hapa leo kufungua ofisi yetu ya Jubilee katika Nyandarua County. Pili, ningependa kuwashukuru viongozi wa chama chetu cha Jubilee kutoka National Office ambao wako hapa leo. Asante. Nilikuwa nasema nawashukuru viongozi wote wa Jubilee katika kaunti yetu ya Nyandarua ambao mmepata nafasi na kazi ile mmefanya nzuri ya kuanzisha ofisi yetu mpya sasa hapa Nyandarua. Mmepanga sherehe hii ambayo imetukutanisha sisi wote hapa leo. Hapa niko na marafiki sana. Nawashukuru viongozi wale wa kitaifa ambao wametajwa hapa. Lakini kabla nizungumze, ningependa kutoa salamu za kiongozi wetu wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ngapi mmepokea? Nione mikono wale mmepokea salamu za Mheshimiwa Kenyatta. Asante sana. Vile mnajua, wakati tulikutana tarehe 26 mwezi wa Septemba last year, alafu tukakutana tena Murang'a na viongozi wa chama chetu cha Jubilee, Mheshimiwa Rais Kenyatta alitangaza kwamba sasa chama chetu cha Jubilee tutaanza safari ya kufufua mikakati yetu na kujipanga, na nitawaeleza hivi karibuni kwa nini tunataka kurudi kwa serikali, sababu tulikuwa kwa serikali na Kenya imetuzoea vile sisi tunaongoza, na tunataka kurudi kwa serikali tuendelee kufanya ile kazi nzuri tulikuwa tunafanya. Lakini kabla ya kuyazungumzia hayo, ningependa kuwashukuru hasa ndugu zangu wawili ambao wako hapa. Mheshimiwa Jeremiah Kioni ambaye amezungumza hapa. Huyu ndugu amepigania chama chetu cha Jubilee wakati tulikuwa na shida, na amepigana kabisa kama kiongozi shupavu. Mimi nataka kukuhakikishia na Mheshimiwa Kioni, nimekuja hapa leo nikiwa katika Nyandarua kaunti yako ya nyumbani kusema kwa niaba yangu mimi, kwa niaba ya viongozi wa kitaifa wa chama cha Jubilee na kwa niaba ya wanachama wote wa Jubilee, tunakushukuru kwa uhodari wako na ushupavu wako kwa ile kazi ambayo umefanya kutetea chama chetu cha Jubilee. Na nikiwa katika hali hiyo hiyo niseme, zungumzia ya uchaguzi, eti tunataka kubadilisha nchi yetu. Huu ni wakati wa kutafakari tuya rahisi namna hii. Huwezi kuwa eti ukiingia kwa serikali, ukichukua hatamu ya kuongoza nchi yako, kazi yetu kwanza ni kuvuruga kila kitu. Uvuruge chama, uue chama, usumbue. Siwezi kusema kwamba uongozi kama huo, uongozi wa kusumbua watu, kukoroga kila kitu, every institution ni kuvuruga, and so on. That is not what Kenya ya vyama vingi ama namna gani? Basi wewe ukiingia uko na chama chako, unaendesha mambo ya chama chako, na wale wengine unawapea na mambo ya vyama vyao. Si wanaingia huko, watu wengine wa serikali ndio wanahonga watu, wene wanaenda kotini kuvuruga maneno. Sisi kama Jubilee hatuna shida na mtu yeyote. Tuongee na wananchi, tuzungumze, tutoe mchango wetu katika na ustawi wa nchi yetu. Kwa sababu hiyo, mimi namshukuru huyu ndugu yangu Mheshimiwa Kioni kwa vile alisimama imara, akaongoza wale wachache ambao walikuweko kupigana kuhifadhi Kuhakikisha kwamba chama chetu kimehifadhiwa na tumeendelea mbele na safari hii ya kutafuta uongozi wa nchi yetu. Pili, ningemshukuru Mheshimiwa Gavana wetu Bwana Kimemia. Hakika ni kwamba vile Mheshimiwa Kimemia amesema, niseme tu ukweli, hii kaunti ya Nyandarua, hata wakati nilikuwa kwa serikali, hapa ndio nilikuja kwa safari mingi zaidi. Nilikuja hapa wakati tulikuwa cha kufanya National Polytechnic. Nilikuja hapa kuinspect uwanja wa university. Nimekuja hapa kwa mambo ya potatoes, the cold storage plant, tukiweka hapa wakati huo na Waziri Munya akiwa waziri wa kilimo. Nimekuja hapa kwa maneno ya hospitali. Nimekuja hapa kwa mambo mingi. Kila wakati nimeingia hapa, nimeingia hapa kuanzisha studio ya kanisa hapa tukiwa na huyu Bishop Kariuki. Kwa hivyo Nyandarua in a way ni kama my second home, kwa sababu nimekuja hapa mara nyingi sana. Na Mheshimiwa Kimemia alipokuwa gavana, tumefanya kazi nzuri sana. Unajua, kama hiyo kazi tulianzisha ilikuwa inaendeshwa, hatungekuwa hapa kusema tunataka uongozi, tungesema sasa wapee wale nao nafasi waendelee na kazi ile wanaendelea kufanya, kwa sababu county government ya Nyandarua tukiwa na Mheshimiwa Kimemia hapa kama governor, tulifanya na ushirikiano wa national government a total of 41 boreholes kwa sababu ya shida ya maji hapa county ya Nyandarua, 41 boreholes. Tulifanya 400 kilometers tukaweka lami barabara ya Mau Mau. Kwanza ile villages ya mwisho ya Mau Mau ya kutoa title deed tulitoa wakati huo hapa Nyandarua. Kazi nyingi ilifanyika. Sasa hiyo kazi ingine imekwama. Jana usiku nilipokuwa nikiongea na Mheshimiwa Kimemia kuhusu ile kazi tulifanya na miradi yote, hata mimi nilishangaa, sikuwa nimejua tumefanya kazi nyingi namna hii. Tulihesabu miradi 13 ambao tulikuwa tumefanya kazi hapa. Sasa ile potato processing plant ndio imekwama kidogo. Engineer, ile hospitali tulikuwa tunafanya